Kinyama akabaha impano perezida wa Yanga.
Alright kabisa, Perezida wa ekipe ya Yanga yakiriwe neza n'umusaza kabisa ngaha, ameze neza cyane, mwalimu w'imikino.
Ngiyi rero staff, nguyu coach wabo.
Ebana, tuva ku rukiko tuza ngaha tureba tuti Young Africans imeze ite? Abatara murabona ko bamaze kuhagera kabisa. Perezida yakiriwe neza cyane n'umwe mu bapapa nawe baturutse mu gihugu cya Tanzania. Ebana kabisa, babahereza rero indabyo, bavuga ati "Welcome to Kigali." Perezida yakiriwe rero na perezida n'ubundi wa Rayon Sports, akaba ari perezida wa Rayon Sports, akaba rero ari nawe amwakiriye cyane mu by'ukuri.
Murababona bose bagenda.
Rero kugira ngo muri kugenda mubona rwose perezida mu by'ukuri, genda bameze neza cyane kabisa. Ibirori biraryoshye cyane. Dore staff rwose, delegation bameze fresh kabisa kabisa kabisa. Ebana.
Ufasha chéri zirihe chéri?
Ndi hano wamfatiye
Kandi kwifata. Zana ngutware ufashe.
ibyuma hasi.
Reba ikibazo.
Alright kabisa, dore delegation yose mu by'ukuri, abayobozi, harimo perezida mu by'ukuri, ngira ngo muramubona perezida amubwira bati unyure hano. Mwalimu, ayayayayayay, ibintu birakomeye cyane n'izina ry'Imana, ibintu uko bikomeye. Dore ni perezida wa Young Engineer Hersi. Abanyamakuru bo ni benshi cyane kabisa rwose, ni benshi, ni benshi. Dore bagiye kumutereka muri iyi modoka. Mbabarira twitereka ahangaha, mbabarira ahangaha rero. So ngira ngo rero murabibonye mwaka mwe Banyarwanda, Banyarwandakazi, bakunzi ba ekipe ya Rayon Sports, bakunzi ba ekipe ya Young Africans, especially bari mu Rwanda, ndabakunda cyane. Mwari mutisa shabwa twipanze imikino aha turi kugaragara neza, urumuri ruri kutugeraho. Ibi telefone dufite ni ibihanyaswa, ngaragara nk'imondo ngewe ntabwo nabyemera, kandi mfite telefone y'igihanyaswa. Banza ushyiremo neza cyane, ngaragara neza cyane wafura. So dore ngaba, iyi ni famille rwose ngari iturutse mu gihugu cya Tanzania, bararyoshye, bitega umukino w'igikundiro, umukino w'igikundiro bazakina na ekipe ya Rayon Sports. Ubwo rero bagomba kuba bameze neza cyane of course, kugira ngo babe tayari, bagiye kuruhuka, bajyanye mu macumbi aho bagiye kuruhukira. Ibyo ngibyo rero turaza kugenda tubikomozaho, n'ubundi turaza kugenda tubikurikirana, ariko ndabona hari ahahiye, reka mbanze njye kwijandika abakinnyi, hari ahahiye, ibintu birakomeye cyane. Hehehe. Ho, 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 ho. Ndabara abakinnyi baba we.
Hii hapa nani?
Fata. Ndabara ariko ndagufatiye we.
Dore abakinnyi, dore imodoka bagiye kujyamo, dore ibihanyaswa mu by'ukuri bya ekipe ya Young Africans. Reka nyene mbazuminga nirwo rwego. Shikama muzehe, aba baba bari mu modoka nta nubwo wanabyumva. Uvuga ngo marahaba vijana hujambo, wowe bahita bakubwira ati sisi
Habari, habari,
ngo habari, ngo habari gani, habari gani, bavuga ngo mzuri sana. Oya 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 oya, aba ngaba bariteretse, aba bariteretse, watoto kutoka TZ, watoto kutoka TZ. Ubwo rero mumbabarire tubanze tuganirize mu by'ukuri.
Tunarudi sasa katika majukumu yako ya kila siku.
Asante sana, asante sana.
Bwana, mapokezi umeonaje katika nchi ya Rwanda? Young Africans anaenda kuanza msimu kwa mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Rayon Sports.
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, safari imekuwa nzuri, safari imekuwa nzuri. Players wamewasili salama, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili tuwapongeze wenzetu wa Rayon Sports, wametuandalia mapokezi mazuri sana. Unaweza ukaona viongozi wao wote, mashabiki wao wamekuja hapa kwa ajili ya kuipokea klabu yetu Young Africans. Naye Pablo pia amepata kiua kidogo kutoka Rayon Sports.
Ni kweli.
Maana yake ni watu waungwana, watu ambao wanajua kukirimu wageni wao, na imekuwa siku nzuri kwa sababu mimi kutoka jana niko hapa, ukipita mitaani watu walikuwa wako excited kuisubiri Young Africans ifike, miongoni mwa timu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzwa sana hapa Kigali na watu walikuwa na hamu ya kuja kuiona Young Africans.
Tuielezee thamani ya klabu ya Young Africans. Nimepita maeneo mengi, Taarifa niliyopewa ni kwamba Rayon Sports wamejaribu kufanya zaidi ya mara nne kutuma email kutafuta mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga. Hatimaye leo mmekubali. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga kwa kiasi gani, maana kila sehemu mlikuwa mnahitajika nyinyi kwa ajili ya mchezo huu.
Yeah, of course mwenyewe kuna sehemu ilibidi nipelekwe mchana kwa sababu palikuwa pana mjadala mzito.
Ndio.
Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba Rayon Sports wana nguvu ya kuialika Young Africans hapa Kigali. Walikuwa wanaonekana ni jambo gumu kutokea kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga na ratiba ilivyo kwenye pre-season. Lakini niwape siri, kilichowaleta Young Africans hapa, cha kwanza ni mahusiano mazuri kati ya viongozi wa Rayon na wa klabu yetu Young Africans. Mahusiano ya rais wa Rayon Sports na rais wa klabu Young Africans ndio yalifungua mlango sasa hata Rayon kuja Tanzania kujifunza na sisi kujifunza kwao mambo mawili matatu, kubadilishana ujuzi wa kuendesha hizi timu. Lakini cha msingi ndio wakatudokeza kwamba wana Rayon Day. Wana Rayon Day ambayo itafanyika tarehe 15. Ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa tukafanye, tulikuwa na mialiko kwenda tena South Africa na tena Namibia kwa ajili ya tournament zilikuwa nyingi mchezo kule. Lakini kwa sababu ya haya mahusiano na kuthamini pia idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Rwanda, rais wa klabu akasema Yanga baada ya wiki mbili za maandalizi tarehe 15 ije Rwanda kwa ajili ya kucheza hii mechi. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimepita hapo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani imeleta hisia sasa kwa mashabiki wa Yanga wa hapa kuweza kuungana. Upo Teddy?
Yupo.
Kuungana. Toka jana upo eh? Sawa, tutazungumza baadaye swala la jana. Umekuwa msisimko mkubwa sana na watu wamefurahi kuiona timu. Kwa hiyo naamini mashabiki wote sasa, mashabiki wa Rayon, mashabiki wa APR, mashabiki wa Yanga ambao wako hapa watakuja kwa wingi Amahoro siku ya Ijumaa kuja kupata burudani.
Kikosi kilichosafiri kutoka Tanzania kuja hapa ni kile ambacho kilianza rasmi mazoezi na club, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaokosekana ni wachezaji pekee ambao wapo katika timu ya Taifa Stars.
Yes, kuna wachezaji ambao tunawakosa kwa sababu ya majukumu ya timu za taifa, lakini wale wote ambao walianza maandalizi ya timu wote wako tayari Rwanda, na kuna nyongeza pia wachezaji wapya ambao tutawatambulishia hapa hapa Rwanda. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri kwa sababu tumeongeza pia quality nyingine kwenye timu.
Kamwe hii ni dodo. Wana Rwanda wanaenda kushuhudia ladha ya Doumbia, Kouma, nyota wengi sana ikuwa ambao wamesajiliwa msimu kwa mara ya kwanza, tofauti na vile Watanzania walikuwa wanasubiria. Una lipi la kuambia wana Rwanda?
Imekuwa bahati kwao, lakini pia nimeona makundi mengi ya mashabiki wa Yanga mikoa jirani, Kagera, Kahama huku wanavuka na wao kuja kuisupport timu yao. Yanga haijaonekana msimu huu ikiwa inacheza na imesajili wachezaji wengi bora kwenye timu yao.
Ndio.
Kwa watu wako excited kuiona Yanga ikiwa inacheza. Kwa naamini siku ya Ijumaa pale ya Amahoro watu watakwenda kushuhudia. Na nilizungumza na mwalimu akaniambia kwenye hizi wiki mbili of course alikuwa amewekeza nguvu sana kwenye utimamu wa kimwili wa wachezaji, lakini alikuta wachezaji pia tayari wako fit, hawakuwa na off season ile ya kubweteka. Walikuwa wako fit, wameanza mazoezi vizuri, kwa hiyo amefundisha kidogo na tactics. Kwa hiyo kidogo kama 30% hiyo ndio tutawaonyesha wenzetu Rayon Sports siku ya Ijumaa.
Tusichukue muda kwa sababu tuna zaidi ya siku mbili, basi tutaendelea kupiga story.
Basi inshallah kesho.
Asante sana.